Vya kutosha kuandaa mitihani ya kitaifa ya shule za msingi na zile za sekondari, huku akibaini matayarisho ya mitihani hiyo yameingia hatua za mwisho. Hii ikiwa ni mara ya kwanza wanafunzi wa kiwango cha sita chini ya mtaala wa CBC watashiriki mtihani huo. Waziri Magoha amesisitiza kila juhudi imechukuliwa kuhakikisha wanafunzi wanakalia mtihani huo bila hitilafu na kukariri madarasa mapya ya kutosha yamejengwa kurahisisha mpito wa mtaala huo. Tupate taarifa hiyo kwa kina.
Novemba ikiwa ni mwezi wa kukalia mtihani wa kitaifa wa shule za msingi na za sekondari, Waziri Magoha amewahakikishia wazazi na washikadau katika sekta ya elimu kuwa serikali imejiandaa kwa mpito wa wanafunzi wa mtaala wa CBC kujiunga na shule za sekondari.
The global approach now, I've said that there are several regions. The first one to complete was the central region, followed by the northeastern region, followed by the Nyanza region. Eastern region is most likely going to be the next one, maybe by tomorrow. Western region, where there are children, must also complete, and that's why we are here.
Waziri Magoha akibaini matayarisho ya kufanya mitihani hiyo yako katika mkondo wa mwisho na kuwa wizara yake imejiandaa vyema kufanikisha mitihani hiyo.
Written test, which will be the final one, is scheduled for November. And we as a government have kept our eye on the ball. Everything is positive and possible. The exams will be done as required, and therefore we shall get back to normality in January of next year.
Huku taifa likijiandaa kwa mpito wa wanafunzi wa gredi ya sita chini ya mtaala wa CBC kujiunga na shule za upili mwakani, Magoha amewaondolea washikadau na wazazi hofu na kusema mpango wa kufanikisha mpito huo umeshika kasi na kuwa madarasa ya kuhakimu wanafunzi hao yatakuwa tayari kabla ya Januari.
Children are still being assisted to choose their schools. Their parents and teachers are involved in this process. And just to re-emphasize that for this grade 6 junior high school, there is going to be no cutthroat competition. The cutthroat competition will come in year 9 when we are going through the pathways. And you have seen, if your children are in CBC, you can already see that you can see what your child is likely to like doing.
Waziri Magoha amesema haya akiwa katika ziara ya kukagua utayari wa shule za upili kupokea wanafunzi wa CBC mkoa wa Magharibi. Tayari wanafunzi wamekalia sehemu ya kwanza ya mtihani, sehemu iliyobaki ikikaliwa mwezi Novemba. Henry Tende, Look Up TV.